Bodi inayodhibiti matumizi ya tumbaku humu nchini inafanya kikao na wadau zaidi ya 70 katika kaunti za Kisii, Nyandarua, Nakuru, Nyeri na Baringo. Mwandishi wetu Marian Nyambura amezungumza na wanakamati wa bodi hiyo wanaofanya kikao katika kaunti ya Nakuru.
Naam, shukrani. Kwa kweli kwamba ni bodi ya kudhibiti matumizi ya tumbaku kote nchini ambayo imekuwa ikiandaa vikao tofauti katika kaunti tofauti. Hii leo wako katika kaunti ya Nakuru wakiweza kuwa na vikao na baadhi ya washikadau wakiwemo wale wa Nyandarua vile vile na pamoja na Baringo. Lakini moja kwa moja tu nizungumze na mjumbe wa bodi hii anayejulikana kama Salome Mashua aweze kunipa taswira kamili ya jinsi ambavyo wanaweza kuhakikisha kuwa tumbaku nchini imeweza kudhibitiwa katika hali gani. Pengine nianze tu nawe uweze kunieleza, hii leo tumeweza kuona mko na kikao, mmekuwa na vikao hivi katika kaunti tofauti. Hii leo mko katika kaunti ya Nakuru na baadhi ya wadau katika kaunti zingine mbili. Pengine uweze kunieleza nia ya hafla kama hii ni gani?
The group, the team in Nakuru where we are and across the country, there are other teams in the other counties, just to pass this one information. The tobacco use causes majority of the cancers that we having. It causes many respiratory diseases, heart, cardiovascular, that's the disease of the heart. And you'll find if you get addicted to tobacco use, it's very difficult to get out of it when you're addicted. The other thing is that the farmers that grow tobacco, they are the most poor because the land continue to be very infertile, and so you cannot even be able to produce food. So food insecurity again in those areas. And then the burden that the diseases that are caused by tobacco use have. So our message as a Tobacco Control Board is to say our vision is to have a tobacco-free nation.
This is one of the activities that have been lined up for before the 31st of May, the World No Tobacco Day, which we shall be commemorating. So ours is basically to sensitize the members of the public on the dangers that are associated with the use of tobacco.
Naam, kama ulivyosikia ni hamasisho tu ambayo inaendelea hapa katika kaunti ya Nakuru kwa siku ya pili. Ni hamasisho ambayo itaendelea katika kaunti tofauti ikizingatiwa kuwa tarehe 31 mwezi Mei kutakuwa na ile hamasisho zaidi kote duniani kuhusiana na swala la utumizi wa tumbaku, ambayo kama ulivyosikia bodi hii inaweza kusema kwamba takriban Wakenya milioni 2.5 wanatumia tumbaku kote nchini. Kwa hivyo ni swala tu ambalo tutazidi kulizingatia ama kuliangalia kwa ukaribu kujua kile ambacho wataweza kusema kwenye hamasisho hii.